Taifa la Kenya likiwa ni miongoni mwa mataifa yanayoshuhudia visa vya watoto ambao wanaozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9 au wiki 37, ukipenda kwa lugha ya Kiingereza preterm babies. Wazazi wa watoto hawa hupitia changamoto chungunzima katika juhudi za kuyaokoa maisha ya watoto wao ambao mara nyingi huwa ni nusu kaputi. Mwanahabari Sicilia Wakesho basi ameifuatilia taarifa hiyo na kutuandalia namna mambo yalivyo.
Miezi 6 peke yake za ujauzito, Rehema Odira alipokuwa akipumzika sebuleni akapatwa na tumbo la zingizi. Dua lake lilikuwa kwamba ujauzito wake ufikishe wiki stahiki 37, kwani kumbukumbu za kuipoteza mimba nyingine wakati sawia na huo zilikuwa changa.
Kwenye ujauzito wa Janelle, daktari aliweza kuanza kunipatia dawa nikiwa miezi 5, about 20 weeks. Alianza kunipatia dawa za kuzuia nisipate premature labor. Yes, otherwise sikuwa na dalili yoyote. Hata siku iliyotokea ilitokea tu. Sikuwa naumwa, sikuwa na chochote.
Hata hivyo muda ulikuwa umewadia. Hospitalini Mater, mmoja wa vitoto vichanga zaidi akazaliwa akiwa na gramu 750. Mapafu hayajakomaa. Kwa wakati mwingine zikapungua hadi gramu 600 mtoto alipokuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini familia hii haikukata tamaa.
Akawa amepata bacterial infection, alikuwa na jaundice. Kwa hiyo alikuwa anasema yeye kama doctor atafanya part yake, kwa sababu alisema kwa kweli life yake ni 50-50. Siku ya tatu daktari akasema mtoto dawa anazotumia ni antibiotic, ni kali sana. Kwa hiyo natakiwa nitoe maziwa ili angalau yaweze kumsaidia mtoto kuongeza immune nini. Kwa bahati mbaya hiyo siku sikuweza kutoa, niliweza kutoa kama one dot. Nakumbuka nililia sana.
Siku 10 baadaye, Malaika akiwa amefikisha kilo 1.5 akahamishwa kwenye nasari ya watoto alikokaa kwa siku 60. Hata hivyo alihitaji upasuaji wa macho mara moja. Wakafululiza hadi hospitali ya Nairobi. Lakini je, mtoto anayezaliwa pasi na kufikisha miezi 9 anapewa malezi yepi tofauti na wengine?
Nilikuwa namfanyia kangaroo sana tangu alivyokuwa hospitali na mpaka tulivyoruhusiwa tulivyokuwa nyumbani. Ilimsaidia sana. Kangaroo ni mtoto una baada ya kuoga, kabla hajavaa nguo, unamweka skin kwenye skin, na mimi pia nakuwa kifua wazi. Kwa hiyo mtoto anakuwa na hiyo touch kwenye skin direct.
The growth will be a little bit slower. There were fears of a lot of uncertainties and instabilities. But as for people watching and people who would like to get babies and people who get premature babies.
Takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2014 zinaonyesha kwamba kati ya watoto milioni 1.5 wanaozaliwa kila mwaka nchini Kenya, watoto 188,000 huzaliwa kabla ya wiki 37, kumaanisha kwamba kati ya watoto 8 wanaozaliwa mmoja huwa amezaliwa mapema. Ingawaje sababu kuu ya kuzaliwa kwa watoto mapema haijabainika, maambukizi ya uzazi kama vile saratani ama kisukari ambacho hakijatibiwa vyema huchangia, shinikizo la damu, maambukizi ya malaria au zaidi ya mimba moja, unywaji pombe na uvutaji sigara. Sababu za kimazingira kama vile ajali mama anapokuwa mjamzito. Ni furaha isiyo na kifani kwa familia yoyote ile kubarikiwa na kiumbe kipya, na haijakuwa tofauti kwa familia hii, kwani maisha ya Malaika Janelle inawapa tabasamu kila siku. Kundi hili la WhatsApp la zaidi ya kina mama 150 waliojipata kwenye hali sawa na ya Rehema likiwapa motisha kila kuchao. Sicilia Wakesho, KTN Leo, makala ya Afya Yako.